Nifute jasho. Oya.
Na kilo nyingi mbona unahema hivyo?
Ah, wewe mwepesi tu.
Mwepesi mbona unahema kiasi hiko?
Hadi Tanga fresh hapa tu. Wame hii hapa. Wewe fresh. Wewe si mama la mama. Anipunda afe ila mzigo ufike.
Nitakuvunja mgongo. Mfe.
Mara mweza tumefika. Songa.
Wewe tena maneno mengi.
Sio unanielewa? Mimi nakubeba mpaka mbinguni. Yaani malaika hapa anambia Sagodi, Hao wasichana wazuri mnasema peponi wapo, mimi siwataki. Mimi namtaka mama mtu huyu hapa. Ah, oya. Unajua pale umenikuta niko hai hai. Sikutaka kuzungumza vitu vingi babu, nilikuwa na jaziba limejaa hapa.
Naonekana kama ulikuwa unakimbia.
Ah ah, nilikuwa sikimbii, nilikuwa namkimbiza mtu.
Kumekucha. Ah, ulikuwa unamkimbiza nani? Wewe uishi visanga wewe baba wewe. Haya, nani tena ulikuwa unamkimbiza na kwa ajili ya nini?
Nilikaa chocho yangu moja ile. Fulani hivi kuna sinki fulani kaa kichochoroni pangu peke yangu. Ile ambayo nikikaga pale waga mifumo waga inakuwaga zoali, haieleweki yani mifumo inakuwaga mihili. Unajua eh? Nimekaa yangu na skuti fulani, kuna mawazo fulani na njia hivi ya kwenda maskati Omani huko, akatokea mshikaji mmoja. Wewe vipi? Safi. Wewe ndo Kodi. Ndio huyo hapa brand mchela kubani kasupa nazi mume wa mtu ndio single dada ya Max zidi kuongezeka. Ha, mwanangu wewe unakuwa malaya malaya si na nini, watembea na dada za watu. Kasema hii jamaa mbona jamaa imba taarabu.
Ndugu yangu Yasi, hivi unajua bwana, hapa ni sehemu ambayo uko mbali na nyumbani, eh? Hutakiwi kuwa mnyonge kiasi hicho, kwa sababu ukiwa mnyonge kiasi hicho utakuwa unakosea. Unajua mimi nimejitoa, eh? Nimehama maskani kule, nimeamua nije huku, yote kwa ajili yako, because I love you, you are my brother. Sasa napokuwa nakujali kama hivi, changamka. Alafu kingine kabla Ujue kabla hujaniambia kilichokusibu, hebu naomba kwanza uniambie kituo gani amepelekwa, kwa sababu unajua lazima tujue taratibu, kila kitu kina protocol yake. Sasa uniambie kati ya Muhimbili, Mwananyamala, Aga Khan au wapi panapaita hapa Temeke. Niambie kaekwa kituo gani ili tujue tunaanzia wapi. Siku zote maana sio nasema mchuma janga kula na kwao.
Nani? Kituo gani nani? Vipi tena bwana, sikuelewi mwanangu. Mara kituo mara nini, mimi sielewi nani wewe.
Labda utakuwa hujanielewa kweli. Yaani nikisema kituo, yaani namaanisha yani sehemu ya huduma ya afya, ni kituo cha huduma ya afya. Sasa ni Muhimbili au Mwananyamala au Temeke au Aga Khan. Sasa ili tujue tunaanzia wapi ndugu yangu. Si unajua kitu ulichokifanya wewe lazima mtu yote achukue uamuzi mgumu. Kwa sababu ulichokifanya Kodi kakuharibu kisaikolojia. Kakuharibu kabisa kisaikolojia, ni kisaikolojia naona kakutoa kabisa. Haiwezekani mtu atembee na dada yako hivi hivi. Alafu naona unachukulia poa ni kirahisi rahisi. Lazima kuharibu kisaikolojia. Na mimi nilichofikiria nikasema kabisa huyu atafanya mambo haya mawili. Kama hajampiga risasi yule atakuwa amemjeruhi. Sasa niambie, baada ya kumpiga risasi au kumjeruhi, kapelekwa kituo gani?
Haya, fika nini? Wewe nani? Wewe unatembea na mdogo wangu. Nitakupiga mwanangu wewe Zuchu. Kasema jamani mimi nishaimba tena tena siku hizi.
Wewe, huyo mtu unamjua? Yupoje yupoje?
Kasema kaka yako.
Yupoje yupoje?
Mshikaji mmoja hivi nyama hana, mwembamba kusema. Kwa hiyo nikisema nyama nyama uongo, mwembamba. Mweupe hivi.
Afu mrefu.
Mrefu, ananyua kama mwanafunzi wa shule.
Ah, haya, ilikuwaje mpaka anakufuata na yeye amekujaje kama ndo Kodi?
Mimi sijui, lakini najua yani ningemkamata huyo angenigadi tele zangu zote.
Kwa hiyo ndo ulikuwa unamkimbiza yeye.
Nilikuwa namtimua, sio kanichengia wapi kwa babake yule mtoto. Na anakimbia mwanangu.
Na ile miguu.
Kia nikipiga kona hii shwa, nikipiga kona hii shwa.
Au unataka kumfahamu kakaangu?
Ha, nataka nimuulize. Shemeji, kwa nini unakimbia? Kiamani. Unajua shemeji yangu mlamu.
Ila naye ana kilanga. Wewe ungemkamata, ungemfinya, ungempa vikombe vya tumbo. Sasa alikuwa anakutafuta yeye anataka nini?
Ah, sema wanangu ndugu zako wanazingua rafiki yangu. Mimi ile penzi litanishinda. Nitakuja kuwa mtu na mjua.
Hamna bana, achana nao.
Unajua pale nilikuwa nimekaa niko na skoti masoya huko Kariakoo, ghorofa limeanguka, watu tunakuwa na roho ya uchungu.
Alafu mtu dakika mwisho anakuja kuletea ulapo ulapo, ndio kuja kumtia mtu bisura tumbo.
Nisikilize kwanza. Yule achana naye. Yule ana maneno mengi lakini hana chochote. Siku nyingine kukutana naye kuzingua. Wewe mkande, tie ngumi za chembe.
Ah, sema wangu. Poa akanikimbiza. Kwa mtoto anakimbia.
Wewe ni ile miguu lazima ajue kukimbia. Pole jamani.
Ah, mimi bwana nimenuna bwana.
Sipendi ununi.
Nini? Hapo kidogo afadhali.
Nilijua.
Na enjoy.
Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwe nenda mama, subira yangu moyo ukauponza, sasa hivi nakonda pia
Ili tujue tunakusaidia wapi. Ili jambo ni kubwa, usilichukulie kwa udogo hivi.
Mimi siku ile pale tunakutana, unaniambia wewe mwanangu wewe yule jamaa sijui mayai mwanangu, yule jamaa sijui nini, sijui wewe una mwili, wewe mwanangu na kifua sijui nini. Mimi nikaenda mwanangu, nikajichanganya nikaenda mwanangu. Alafu mimi nikakwambia twende, ukasema una mitikasi sijui na nini. Oya mwanangu, acha hizo pigo za kidemo mwanangu, wewe daftari weka pembeni. Sikia nikwambie mwanangu. Mimi siku ile mimi nikaenda mwanangu. Nilifukuziwa na huyo jamaa mwanangu. Nilifukuziwa hadi viatu vyangu niliacha kule mwanangu. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia kituo gani, kituo gani vipi mwanangu? Alafu wewe mnafiki nishakuona mwanangu. Nazingua sana.
Pia mwanangu, wewe ulichokosea, tatizo lako nilivyokuambia tu kwa majamaa yule mlaini, basi ukuniuliza tunafanya vipi. Wewe Mwingereza tu mwenyewe anashirikiana na anakaa pembeni na Mfaransa au nchi yoyote, bwana tufanyeje tumpige huyo? Wewe utaweza? Wewe umekuwa nani mwanangu, umekuwa nani eh? Mkorea yule pale na maboma ya nyuklia kibao, yake anashirikiana na Mrusi kupigana na vita. Wewe umekuwa nani uende peke yako eh? Mimi sema nilikuwa mambo mengi siku ile kweli. Sasa wewe ulichokosea umefuata, yani umetumia mbinu zako mwenyewe. Ingebidi utulize akili nikuelekeze. Mbona mapepe mdogo wetu vipi? Unaenda? Mbona mapepe?
Alafu sikia mwanangu nikwambie kabla hujaondoka mwanangu. Ah, mimi nishaamini una tabia za kike mwanangu. Haki ya Mungu asipokufinya mwanangu, mimi sijui mwanangu.
Maana yule jamaa nakumbukaga ishi kuniambia hata kubatazari. Uone mimi nitafinywa. Ah, mwanangu nimemind na oa nimekumind, I don't mind.
Kaza mwanangu, mtoto wa kiume mwanangu.
Oa, sikia mwanangu. Wewe nishakujua, nishakuona mikazo zile, afu ndo maana dada yako unaipa nyoko nyoko na nilimpiga mashuti vile vile.
Tabia za kike sana wewe mwanangu.
Oa, sikia mwanangu. Na yeye popote nitakapokuona mashuti.
Asepa bwana.
na hiki kidonda siponi kinaongezeka, mboni zangu sioni, nateseka, sasa hivi nakonda pia, chakula hakipiti na kulilia, sipati vya usiku na mchana pia.
Nini?
Mwanangu kama tumeshatanganya.
Nini?
Ah.
Mama anatisha nini shida?
Poa, nimesahau kitu muhimu mwanangu, sio poa.
Kitu gani kwani?
Ah. Poa, si sigara yangu niliweka pale mezani rafiki yangu.
Afu kwa mimi nikajua si kitu gani, unajua umenistua. Sigara niache pale kwenye meza. Tutaziweka baadaye.
Natembeaje bila hivyo vitu mzee wangu?
Bana achana navyo, utakuta hata baadaye. Kwa lazima sasa hivi.
Hamna, wewe ngazichukua sio kukaa hivi, haiwezekani.
Sende bana, kuna kitu nataka nikwambie. Sio kitu, ni vitu vingi tu.
Fresh.
Sasa nisikilize. Cha kwanza kabisa, niseme asante. Asante tena, asante kwa herufi kubwa. Unajua yani mpaka hapa nilipofikia tangu nianze mahusiano. Yaani kusema kweli sijawahi kupata mwanaume, yani sijawahi kupata mwanaume kama wewe.
Ah. Bora kivipi rafiki yangu? Wala unanitepenganya. Hapo namfikiria bibi yangu aitwa Mwambuavua na kupigia hadithi hapo. Ah, basi ya tuendelee.
Bana, mimi sifanyi utani. Namaanisha hivi. Yaani kwa siku ya leo tangu nijue mapenzi, leo ndo nahisi kama nimefanya mapenzi. Yaani hivyo kabila gani?
Ah, mimi kwenye makabila hapo, makabila yote ya Tanga. Mimi nimezaliwa pale Muheza pale Tanga.
Ndio maana.
Maskazoni ile Tanga mjini kote nimekaa, Handeni huko kwa Msala kote nimekaa.
Ah, Nasikia Watanga wanajua mapenzi, sasa leo ndo nimeamini.
Kwa uliupima.
Hongera.
Naona muda fulani uliupana fulani hivi. Nasema vipi? Watu wanapanda mashetani ama vipi?
Usikumbushie bana, utaamsha walala.
Kwani shida iko wapi? Mwenyewe mwanangu, sema kweli nimemsifahamu kibao kwa ajili yako. Tunaona kama vile mazingira hayaruhusu. Sema kusema kweli. Kuna muda fulani nikaona huyu mtoto vipi? Mbona yuko speed hivi? Anataka kunitoa wanangu kwa nguvu.
Bana.
Unanielewa? Hapa majirani wengi. Anga mtu katega sikio yuko hivi tu huko, yuko na mafuta yake ya mnara. Anasema wewe tafuta demu wewe. Si umenisikia? Kwa hiyo yani kusema kweli yani kimazingira wewe umeniweza.
Sasa sikia. Najua nakupenda sana. Na nataka mapenzi yetu yani sitaki yawe siri. Nataka nikupeleke kwa kakaangu akuone.
Kakaako. Kakaako. Hivi kwanza una makaka wangapi rafiki yangu?
Mimi kakaangu mmoja tu, kutu tumezaliwa wawili.
Moja. Ndio kibatambuza nilikuta juzi pale akanipiga mbele yako eti.
Hivi kwa siku ilikuwaje? Ulimfanyaje yule mtu? Maana anapokujua wewe.
Unajua dogo alichanganya kitu kimoja. Ushansoma. Yeye alikuja siku ambayo mimi mifumo ilikuwa sio. Yaani mifumo zohali, mifumo mihili. Alafu mifumo yenyewe imekuja siku ya Jumanne kiasi kwamba zohali anaingia mara 6 kwa siku. Mushtala mwalimu anapumzika. Wanangu wa OMM Bright Vitabu Company Limited watakuwa wamenielewa. Sio umenielewa? Wanangu mwakina Modila vile watakuwa wamefanyaje? Wamenielewa. Nikasema udogo vipi? Tunajua nikasema huyu ngoja nimuonyeshe nini maana ya upweku upweku. Mwanangu Fada anaielewa hiyo. Si unanisoma? Niambia sikiliza mwanangu, mimi sitaki kesi na wewe. Naomba tufanyaje? Tufahamiane. Tufahamiane vipi? Wewe ni nani kwanza? Mbona ni bataarabu? Nikampiga mbanzi nikamwambia hiyo starter. Unanisoma? Haja kasa nikamweka nyingine. Brother sikiliza tuongee basi sasa tunaongea kwa amani. Mimi sipendi ugomvi. Hali nikamwambia sikiliza sasa mwanangu. Nikamweka kwenye taxi bega.
Ha?
Nikamwambia chagua guest. Oni, hata ni matazani. Sababu itakuwa jao. Nikamwambia kwenye daraja pale.
Sasa umeona yule pale? Yule pale ana rafiki na Raja. Na nahisi atakuwa amemtuma.
Tangu nimekaa hapa. Kama ashachachupwa hivi.
Akuona?
Wewe unafanya. Sema nini geuka kwanza. Umeona sasa hii ndo chata, yani ndo Code BRAND. Yaani huyu sasa ndo Mrs. Code BRAND ndo mtaka mimi. Wewe tunafanyaje?
Nini tena?
Kacha mdimu wenyewe anasema.
Yaani hata uniambie nikeshe kila siku sichoki.
Tenzetu mama langu.
Zale. Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwe nenda mama.
Chimami mdogo wangu. Watu wanapiga, kuna watu wanapiga. Yaani asikwambie mtu, kuna watu wanapiga. Oya, mimi jana usiku watu kama 6 hivi wamenivamia, wamenichukua na gari lao kanipeleka huko ufukweni huko. Oya, nimepigwa. Yaani kuna watu wanapiga, yaani nikajiuliza, hawa watu vipi? Yaani kilichonishangaza zaidi nilivyomuona ule Kodi yule. Nilivyomuona Kodi nikajua tu wewe umefanya kitu wewe. Umewatuma watu wako huko, tena sio watu 6 tu. Kwani usingemtuma hata Kodi peke yake basi nje ni mudu. Unaona hata watu 6.
Hem, tulia kwanza. Unajua sikuelewi. Wewe.
Nielewi vipi? Mimi nimepigwa huko.
Hivi Kodi ukimwona unamjua kweli?
Sasa nisimjue vipi Kodi mimi?
Sasa Kodi ile kupiga umemkosea nini mpaka anakupiga na mpaka unapiga ulikuwa wapi? Wewe si mwanaume kwa hujapigana.
Kwa huko huko ndo nikapigwa huko huko. Huko huko nimepigwa. Sasa unavyosema ulikuwa wapi? Yaani nilikuwa wapi? Si nimekwambia nilikuwa ufukweni. Sasa kivipi na unaniuliza nilikuwa wapi? Hivi mdogo wangu na akili kweli wewe? Alafu mimi ndugu yako ujue. Mimi sio mtu baki kwako, mimi ndugu yako. Alafu unatumatuma watu. Hivi unaona raha unajisikia fresh kabisa.
Kaka, mbona hata hujaumia kokote? Umepigwa wapi?
Alafu unaniumiza sasa. Sijaumia vipi? Mkono umevunjika au mkono umevunjika au kuna mfupa umevunjika. Nimeumia, nimepigwa.
Ulifikiri mimi na enjoy hizo nanili tabia zako mbaya mbaya hizo ulizokuwa unazifanya huko mtaani, unatoka na Kodi unafanyaje unafanyaje unafanyaje. Kwa hiyo mimi unafeel labda nilikuwa nafurahia. Tena na bahati yule kaja na wenzake, angekuja peke yake, oya ningemfumua yule na ile bichwa lake, oya ningemfanya vibaya yule Kodi. Mimi anijui. Mimi anijui yule Kodi, yani ningemfanya vibaya, ingerudi tu maiti yake. Mimi nakwambia, lakini sio watu sita.
Wewe mfumue Kodi. Wewe unamjua Kodi vizuri.
Ndugu wangu unanionaje kwanza? Pigi na mimi kudadeki, sasa sikia nikwambie. Wewe na Kodi, mimi sasa hivi siwajui. Kitakacho kukuta wewe na Kodi, mimi sipo. Sio nisikia na undugu mimi nauvua.
Nimesha kuzoea bana. Alafu unanifurahisha na huyo Kodi. Kwa Kodi hakupiga wewe mkosea nini?
Alafu unafurahi kabisa unacheka. Unaona enjoy
Unanifurahisha. Kwa unataka mdogo wako mimi nikae mjane.
Ukiwa mjane vipi sio na Kodi sasa? Sasa Kodi wa kuishi naye yule, muone kama yule mibangi kila saa saa shisha. Mimi kwanza leo mimi sio kaka yako bwana, mimi ndugu.
Hamna bana, usiwe hivyo, mbona sasa unakuwa hivyo? Sasa mimi si nimefurahi tu.
Umefurahi nini? Kwa mimi kupigwa kule ndo nafurahi, si ndio? Na wewe Kodi nikimkuta namfumua vile vile.
Nishakuzoea bana.
Ushanizoea, si ndio?
Kupigia nataka nini sasa?
Fresh tu ndugu yangu, wewe nione tu hivi hivi. Hamna noma. Fresh tu. Mbavu.
Baada nilivyokuona wewe Asidi. Asidi mfamaji usiisha kutapatapa. Au unazura je, unatafuta mwanamke nini? Vipi siku hizi mambo yako yashanyoka au bado hivi?
Nasikia ukiongea mengi, sijui oh mara Asidi asada sijui nini. Pia ngombe kitu kimoja. I told you mimi ndo baby mama face, utarudi tu hapa. Yaani hapa kama nyumbani. Na kingine ni kuone huruma. Umekuwa sasa hivi umekuwa mtu wa kuzurura sana. Unazurura. Anaposikute sasa hivi hapa. Kutoka kwa bwana wako msela. Utapauka mwaka huu.
Nakushukuru kwa ajili yako kwa sababu nimemjua yeye. Kwa sababu sasa hivi sasa ndo nahisi raha ya mapenzi bwana mdogo. Alafu wewe unaposema msela, mimi kwangu ndo burudani. Na nashukuru sana kwa kunikutanisha naye kwa sababu unapata vitu ambavyo ananipa mwanaume na sio wewe. Hivi tukisema wanaume wote waje na unataka kabisa naye ni mwanaume. Hapo siku hizi umepauka ndugu yangu, umekonda. Shida nini? Mapele kila kona. Unaugwadwa?
Huko ni kutapatapa tu kwa mfamaji. Hakuna chochote kinachopatikana. Kikubwa tu ni kupasha mama. Yaani wewe kwanza, mimi mwanaume, mtoto wa kiume. Nimeshiba, nimeshababi. Afu kingine wewe mwanamke tuweze kushindana na mimi.
Afu nina habari njema kwa ajili yako. Kodi atafuta mke wa pili. Vipi, uko tayari au? Nataka uwe mke mwenzangu.
Ujue wewe nakuona kabisa, yaani nakuona. Yaani nakuona kabisa. Hebu sikia, tusende mbali. Hebu kaa pembeni tu, manake hapa nishaanza kuona kiwingu, ni kusikia ndoto yangu ikatimia bure yani hapa hapa. Yaani watu wanatimiza ndoto za utajiri huko, mimi nikatimiza ndoto za kwenda tukabadilisha na majengo. Na kuomba fanya mambo yako.
Au ndoto yako kwa mwanaume kamili. Ilo kwenda mwanaume.
Mpenzi wangu Salma, naomba unisamehe. Yaani hichi hapa ni ulichonifanyia sio kizuri. Hasa afu inakuwa mbaya zaidi. Umeniacha kimya kimya, yani dakika za mwishoni kabisa, yani mimi ambapo tayari nishapona. Hivi kweli unavyoona malaika watakuelewa? Usifanye hivyo.
Mpenzi wangu Salma, unaniacha kustokeza dakika za jioni.
Hivyo ni mtu gani ambaye ukiambiwa utakiwi wewe uelewi? Eh? Kwani mwanamke niko peke yangu da nzima hii wanawake upo kibao. Kwani lazima mimi? Eh? Mbona kama mchawi wewe kaka? Mimi sikutaki, sikupendi.
Yaani Kabisa ni mpenzi wangu wa Mabison, niache mimi nifuate ule msela. Hebu kumbuka tumetoka mbali mimi na yeye, kumbuka tulipotoka mbali. Eh? Kipindi kile. Kweli kweli kabisa ni huwa juzi juzi usitona mtu asijui code brand sijui jina la mitishamba Uturuki. Kweli kabisa.
Hapo hapo. Umeona record brand? Yaani tayari mimi ndo nishalamba asali na nakaribia kuchonga na mzinga. Baba sikutaki, fanya mambo yako. Kwani lazima? Mbona king'ang'a huyu mtu nyeelewi jamani?
Kuona mwako na ule msela au si?
Sio naamua, yani tayari nishakuwa naye.
Yaani nakwambia hivi. Ukiona tena isiwe mudi kwako kukulazimisha kurudia ile penzi, uniite kuku. Nimekaa pale kibanda umiza.
Kwendra. Kwendra hilo, unajua siku hizi umepauka. Bado hujasema.
Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwe nenda mama, subira yangu moyo ukauponza, sasa hivi nakonda pia, chakula hakipiti na kulilia, sipati vya usiku na mchana pia. Oh baby, hey. Najua bado nakulilia.